Chochote ulikuwa umeandaa kumbariki mtumishi wa Mungu nazo. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tutabarikiwa na Bwana. Praise God. Ama hamuamini hivyo? Mnaamini hivyo? Mnaamini Mama Jane? Ati mtabarikiwa na Bwana siku ya leo? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mlikuja hapa, ni kwa sababu mnataka baraka kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwe ulikuja tu hapa ati ukuja tukuone. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukuja tu umbariki mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuweka kwa mawazo yako kwamba mimi nimeenda kumbariki mtumishi wa Mungu na ninajua nami nitatoka hapo na baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo huwezi toka hapa bila. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ubarikiwe na Mungu, ni kwa sababu hata wewe ulijitolea kukuja mahala hapa ndiposa ubariki mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mnaona hao mapasta wote? Kila pasta si yako na kanisa lake. Na walianza hizo kama kanisa zote wakakuja hapa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kufuta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua baraka si, huwezi pokea baraka tu hivyo. Lazima ujue njia ya kufuruta baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa na wewe uwe mtu kubarikiwa. Praise God. Nikiomba tusimame na miguu yetu, maana siku ya leo naona tunapelekwa marathon, na ni vizuri ndiposa tuweze kuenda mahali pengine na tutabarikiwa na Bwana. Tiga wale mwana wako kĩndoerera ĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno. Nĩkũmenya ndĩ nawe, wĩ mũndũ wĩ rĩu ngũthengereire. Nĩmenyete ũrĩa wĩkaga arata na ũmahithũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. Nĩkũmenya ndĩ nawe, wĩ mũndũ wĩ. Ningependa tuchukue mikono yetu juu, tuweke maua, tuweke maua, turebeshe, rebesha, rebesha, angusha. Karibu Reverend.
Amen. Muhure makofi nake. Ngai nĩ mwega. Tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ mũranjigua mwĩ hau thutha nĩgetha tũiguane. Hore sadaka nĩguo ngwĩka. Haya. Ngai mũthingu twagũcokeria ngatho. Asante sana kwa sadaka ambayo imetolewa siku ya leo. Nimeitakasa katika jina la Yesu. Bwana wa mbingu upate kubariki watu hao wote ambao wamekutolea Bwana hizi na wale wametoa kwa simu. Na atakasa sote katika jina la Yesu. Na Mungu wangu nakuomba ubariki watu hawa kwa kazi ya mikono yao. Uwafungulie Bwana milango ya baraka na uwafungie milango yote ya kuangamizwa.
Bwana, ubariki mashamba na mifugo yao, ubariki na chakula chao Bwana, ubariki ghala zao Mfalme, wasiwahi kosa chakula usiku na mchana. Naomba Bwana uwabariki katika biashara wanazozifanya, na zaidi ya yote wapatie afya nzuri ya kufanya kazi zaidi. Na tena Bwana, ninakuomba katika mambo ya kiroho uwakawabariki kwa wema wako, uzidi kuwa na wao na jamii zao, katika jina la Yesu tumeomba na kubariki sadaka zetu. Amen. Nasema asanti kwa wakati huu. Wacha nitumie Kiswahili. Hii pulpit ni mrefu sana kama mwenye hapa. Na nimefurahia sana kwa wale wageni wamefika na wale wameiba kina Aita Kideri, wimbo ya Kiturkana ni mzuri, na hii ni kanisa ya kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kama vile Pastor Alec amesema kutambua kila watu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tuna jamii wengine wametembea kwetu na ni vizuri kuwatambua pia. Bwana Chege. Wazee wa Mahiga Meru karibuni sana. Naona mmewakilisha wengine na mbarikiwe. Amen.
Amen.
Leo ningetaka tuwe kama ni mazungumzo ama ni mahubiri, lakini ni mambo ya Biblia tu. Praise God. Na maybe tutasaidiana. Leo nilikuwa nimepanga kuongea habari ya matatizo ambayo tunakubana naye katika imani. Katika Na nimekuja na my brother Muriithi andũ ũguo.
Imani.
Amen. Huyo ndiye amenifuata hapa nyuma hapa. Mwathani arogocwo. Asante. Na Jamima pia ako hapa, sijui kako nje. Na Kimani tuko naye hapa. Katika huduma na katika wokovu, changamoto haziwezi kosa. Na changamoto mwisho wake ni wakati utaenda kaburini utoke hii dunia. Changamoto lazima ziwe, ziko nyingi. Na kama zilimpata Yesu, na sisi pia hatuwezi kuwa na ile bahati ya mtende, lazima tutaipitia. Praise God. Na matatizo mengine yakija, inafaa tuyatatue kikamilifu na katika Biblia. Praise God.
Amen.
Na hizo changamoto, na sijui nitatumia jina gani mzuri, conflict gĩthweri kĩega nĩ kĩrĩkũ? Nĩkĩ andũ kwa kuiguana wega, kutenganishwa, kutoelewana, kuwa na mafikira tofauti. Si unaona wakati uko na mawazo haya, lakini mwingine anachukua mawazo. Wakati unataka kufuata hii njia, mwingine anataka njia, na bado unataka mtembee pamoja, kunakuwa na mvutano. Sijui kama mkiwa wadogo mlicheza hii mchezo ya tuseme Pastor Laban asimame upande huu, Pastor Alex upande ule, tuwapatie kamba wavute. Huyu anataka kuvuta upande wake na huyu upande, lakini bado mnataka hii kamba iwe yenu, lakini mnafutania hiyo. Mkivuta sana na uwezo wote, na yeye shetani aliye gizani anatumia wembe kuka. Si mnajua kuna wakati kulikuwa na mama wawili walipendana sana, lakini baada ya kulala kitanda moja na walikuwa kila mtu amepata mtoto wakati mmoja. Nafikiria sababu walipendana mpaka mimba walipata siku moja, mpaka kuzaa walizaa siku moja, watoto walikuwa size moja, lakini mmoja amelala zaidi, amelalia mwingine na amekufa. Naye huyu amelala zaidi tena, amebadilishiwa mtoto. Naye Suleimani anasema akipelekewa kesi, badala ya kukesi sana, wacheni tutafute solution. Hiyo ilikuwa sasa niyo garari. Garari na Kiswahili ni nini? Ni kutofahamu, Kai Gĩthweri kĩritũ mwathani.
Utofauti kati yangu na wewe.
Utofauti kati yangu na wewe, si kweli? Na hiyo ndio garari, hiyo ndio nataka kuongea juu yake. Praise God.
Amen.
Wale wamama wakawa na garari. Sijui mama aita na Kiturkana garari ni nini? Hii kutofautiana, kutoelewana.
Apega.
Apega. Apega. Apega. Ndio hiyo abei. Apega. Sasa wale wamama wakawa na apega.
Na wakataka wasaidiwe kutoa hiyo apega, wapate upendo na umoja. Lakini kila mtu alikuwa anasema aliye hai mtoto ni wangu. Ni wangu si wako, ni wangu si wako, hapana, wako ni huyu amekufa. Hakuna alitaka? Hapana, ni wangu si wako, ni wangu. Suleiman akasema solution ile iko ama suluhisho, leteni panga. Mtoto achikwe mguu pande hii, mguu pande hii, apasuliwe katikati. Kila mama apewe nusu na mwingine na itakuwa wote ni maiti. Praise God. Hapo mama mwenye mtoto ndiye akasema hapana, waacheni mumpatie, siku moja atakuwa mkubwa, ataniletea kikombe ya maji. Wacha alewe na mama tofauti. Solution ikaingia, mtoto akaishi. Kama hawangekubaliana, mtoto angekufa ama angekufa? Si kama sauti ya mmoja ingesikika, kata. Mmoja alisema kata, pasua, ndiposa wawe sawa sawa. Hiyo haiwezi kosa kimaisha. Praise God. Na inaweza patikana kanisani, inaweza kukupata kwako kwa nyumba, inaweza kukupata hapo kwa kijiji, si tuko na group ya Itora. Inaweza kukupata mahali unafanya kazi, mahali umeajiri watu. Kama wale wako hapa, kama Shege anaajiri watu kufuna mishiri, anaweza pata hiyo tatanishi kwake kwa wafanyikazi ama yeye na wafanyikazi wake. Praise God. Na pia inaweza kukupata wewe katika familia kubwa yenu, uone nyumba moja na ingine hamuelewa. Praise God. Hata hapa kwa Biblia kuna mambo kama hayo, na sababu ni nyingi. Praise God. Sasa kama wale wa mama walikuwa na tofauti sababu ya mtoto, si mtoto ni baraka. Praise God. Nataka tuangalie kati ya mambo kama hayo na vile tunaweza saidia kusuluhisha ndiposa maisha isonge mbele. Praise God. Sababu suluhisho ya Suleiman ilifanya mtoto kukua na mama moja kuridhika na mwingine kwa na mwisho nafikiri maybe ni vile hatuna historia, yule mtoto alipokuwa alijua habari hii yote, na maybe hakuwa na ghadhabu ya kusema yule alitaka ni wawe. Maybe alimsaidia na maybe akaona haya, huyu kama angeuawa na ndiye amenifanyia hii, ndiye amenijengea nyumba, amenunulia ng'ombe, amenunua shamba, he, ningepoteza. Praise God. Haya, tusome katika kitabu cha Genesis 13. Na hapo kuna maswali mtanisaidia tu kujibu tutapoendelea. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na masomo si mzuri sana, andũ nĩ makomaga, watu wanalala. Watu wakiingia class huwa wanalala. Ambia mwenzako akilala mwambie good night.
Hapana, ni kuamsha.
Yeah?
Ni kuamsha.
Umwamshe.
Kabisa.
Haya, tusome kitabu cha Genesis 13. Kĩambĩrĩria 13 kwambĩrĩria 1.
10.
Ni Mwanzo 13 kwanza 1. Asijui nani ako na Kikuyu hapo ama Kiswahili. Tutumie Kiswahili ama Kikuyu? Kuna wengine hapana elewa Kiswahili. Wacha tuweke Kiswahili. Nani ako na Kiswahili? Kiswahili hata ya simu ni mzuri. Nafikiria Kiswahili ya simu haijakorogwa sana, lakini Kikuyu story nyingine. Verse 1,
Abraham akapanda kutoka Misri,
Abraham akapanda kutoka Misri.
yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Lutu.
Biblia inasema
Namsikiza hiyo bili.
naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo,
Alikuwa tajiri sana kwa mifugo,
kwa fedha na kwa dhahabu.
fedha.
Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai.
Endelea.
Napo ndipo alipokuwa na madhabahu aliyoyafanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akaliitii jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo.
Haya, kwanza tufike 5. Ndiposa tuwe kitu moja. Mumesikia habari ya nani na nani hapo?
Lutu Abrahamu.
Lutu na Abrahamu. Haya, Loti na Abrahamu. Wacha tuweke ile jina tunajua sana, Loti. Sababu tukiweka Lutu, wengine watasikia kama tunataja kitu baya.
Tazama.
Sasa ni Loti na Abraham. Tumeambia Abraham alikuwa tajiri ama maskini?
Tajiri.
Tajiri wa aina gani? Alikuwa na mali ya aina gani?
Ya mali ya damu, mali ya damu,
Ati mifugo, nini ingine, utajiri gani?
fedha, dhahabu.
Fedha na dhahabu. Hiyo ilikuwa ni utajiri wake. Na Bible inasema alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri. Na kama leo sijui kana nani ameona dhahabu. Dhahabu, ukiwa na dhahabu kiasi hii, mnaona hika kitu hii peke yake. Ukiwa na kadhahabu kiasi hii, wewe karibu nusu milioni uko naye wakati unaongea. Na zamani, na alikuwa anazibebaga na ngamĩra kwa magunia. Alikuwa tajiri mkuu. Kama ingewezekana siku ya leo, Abraham peke yake angeweza kulisha karibu Afrika akiwa peke yake na utajiri wake. Alikuwa mwenye mali nyingi.
Nyingi.
Haya, naye Lutu alikuwa maskini ama alikuwa tajiri?
Alikuwa
Alikuwa tajiri pia. Alikuwa tajiri wa nini? Yeye alikuwa na nini? Mmesikiza ikisomwa? Mlikuwa hapa. Haleluya. Hata alikuwa tajiri wa nini na nini?
Mifugo.
Mifugo. Tusomee mstari wa 5. Tajiri wa mifugo,
Na Lutu. Ng'ombe na kondoo.
ng'ombe na kondoo. Na nini ingine? Na mahema. Na mahema. Ni kumaanisha somehow Abraham hema zake zilikuwa chache, lakini huyo alikuwa na nyingi, zingine zilikuwa mpaka empty. Lakini upande wa fedha na dhahabu hakuwa. Alikuwa anamtegemea nani? Abraham. Amwetaga mama kana baba munini? Ari mama we, tondu ni nephew. Siriasa huyu ni mama, ni baba mkubwa ama baba mdogo? Mama si ni yule ametoka upande wa your mom, na baba mdogo ama mkubwa ametoka upande wa baba. Yeye Lutu baba yake alikuwa ametoka, mama yake alikuwa ametoka upande gani? Nafikiria huyu alikuwa baba yake ila mkubwa, huyu Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Kikuyuni. Alikuwa na mali pia, alikuwa na mali. Kwa hivyo tunaweza sema hawa watu wawili walikuwa na utajiri ama umaskini? Utajiri, lakini utajiri tofauti. Haya, tusome mstari wa 6 sasa.
Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. 7. Kukawako ugomvi katika ya wachungaji wanyama
Ugomvi. Sasa hiyo jina ugomvi ndio tuketafuta sana. Ugomvi.
wa Abramu na wachungaji wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. 8. Abramu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi katika mimi na wewe, wala katika wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu.
Hapo hapo. Maana sisi ni haya.
Ndugu.
Sasa kumetokea ugomvi. Pastor Jacinta, kumetokea ugomvi huu umetokea, unatokea katikati ya wachungaji. Wachungaji wanachunga fedha na dhahabu, wanyama na kondoo, ng'ombe na kondoo, ama anachunga mifugo. Haya, na hapa Abraham alikuwa na mifugo gani? Aina gani? Ng'ombe, kondoo, nguruwe, imeandikwa nini hapo?
Mbuzi na ng'ombe na hema.
Mwinama. Mulaini wa kerĩ. Mulaini wa kerĩ. Mstari wa pili alikuwa na mifugo yake ilikuwa aina gani? Mstari wa pili.
Fedha na dhahabu.
Hiyo ni mifugo.
Fedha na dhahabu.
Sana.
Mimi nauliza mifugo yake ilikuwa gani?
Fedha na dhahabu.
Imeandikwa.
Imeandikwa nini?
Alikuwa na
Imeandikwa
Alikuwa na mifugo.
Alikuwa na zote.
alikuwa
Sikiza kwa Kikuyu.
Alikuwa na ng'ombe.
Goja, goja, goja. Imeandikwa wapi?
Nisome kwa Kikuyu.
Soma kwa Kikuyu.
Aya, na rĩrĩ,
Na rĩrĩ.
Arĩ mũtongu mũno na indo cia thakame na fedha
Na indo cia thakame na betha
Ona dhahabu.
na thahabu. Nĩ harĩ na nyamũ ciĩ hau. Nĩ gĩthweri gĩtaroiga. Haya, nani atasoma na Kiingereza? King James Version. Soma King James Version.
Abraham had become very wealthy in livestock and in silver and gold.
Yes. Lakini hiyo sio King James Version.
And Abraham was very rich in cattle, silver, and gold.
In cattle, That is King James Version. Alikuwa na ng'ombe. Cattle ni
Ng'ombe
Ile ingine anasema indo cia thaka icio no ũrũmĩrie bunda, mbarathi, ngamĩra, kila kitu.
cia thakame.
Lakini King James Version ya kwanza inasema cattle, ng'ombe. Lakini hakuwa na mbuzi. Na naye Loti alikuwa na mifugo aina gani? Mstari wa 5.
Haya,
Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema.
Ya ng'ombe na kondoo na hema. Haya, kondoo na ng'ombe. Hiyo ndio igate Gikuyu.
Haya, ningĩ Loti ũcio watwaranĩte na Abrahamu onake aarĩ na ndũũru cia mbũri na cia ng'ombe ona akagĩa na mahema.
Oh, hiyo sasa hiyo imepelekana. Praise God. Kwa hivyo hapa wachungaji wa Abraham wao wanajua kuchunga tu ng'ombe. Lakini wa Loti wako na ng'ombe na kondoo nyingi. Na ndio wameanza kuleta ugomvi huko katikati ya Abraham na Loti ni wafanyikazi wao. Praise God. Ni kama vile kunaweza kuwa na ugomvi ndani ya nyumba katikati ya watoto, si baba na mama. Praise God. Na hii ingeleta fujo, na hii strife na ugomvi huu ilifika mahali karibu wauane. Sababu unaleta ng'ombe zenu mahali tumetafuta nyasi. Walikuwa wanatafuta nyasi wakaipata pande ya Gurumweno. Naye wale pia wametafuta ng'ombe wameipata the same place. Wanale wawa nyasi inaisha haraka, mifugo haishibi. Mpaka akasema hapana, watu wakae, tukitafuta nyasi usilete hapa. Nimeenda hapa kona kwa Reverend Jacinta tukifanya door to door. Tumekuta watu wakitokea na marugu na machem, na mapanga na mikuki. Tukauliza kwani kuna shida huku? Wakasema hapana, tunakuja kuchunga nyasi yetu. Ng'ombe za Wamasai na Samburu ziko pande gani? Na zikipitia hapa hivi kukanyaga nyasi tu. Kwa hivyo alikuja kulinda. Sio ni ugomvi. Haya, mstari wa 8 unasema nini? Haya, mstari huyo ukasema Abraham mwenyewe akasema hatustahili kuwa na ugomvi sababu sisi ni madu. Angalia hiyo mwelekeo. Ameambia Loti, hapana, watu wetu ndio wanafanya ugomvi, lakini ujue mimi na wewe ni du. Macio nĩ meciria ma Ngai. Kila ugomvi ukitokea, kitu ya kwanza ni kutafuta ukweli wa Mungu uko wapi. Ukweli wa Mungu ni kwamba number 1, sisi ni wandugu. Si ni kweli? Sasa kama vile bibi anaweza kuwa na ugomvi na bwana, ukweli ni kwamba walioana na hii ndoa ni yao. Na hii nyumba ni ya. Before hata watu wapigane na kudungana visu na kuchomeana nyumba na kuchinja wengine, kama mmoja ameshindwa Ndaragwa, kitu ya kwanza ni kuamua na kujua kwamba hata kama kuna ugomvi, mimi na wewe tumeoana. You are my wife, I'm your husband. Na tumefanyika kitu moja, na kuna ubali tumetoka. Kuna ubali tumetoka. Maybe hata kama hatujapata mali nyingi, hii meza tulipata tukiwa na wewe. Hiyo ni kitu fact iwekwe hapo. Praise God. Mstari wa 8 inasema nini? Wa 9.
Mstari wa 9 inasema, je, nchi hii yote haiko mbele yako?
Huu ni Abraham anaendelea kuongea.
Basi ujitenge nami na kusihi.
Na kusihi.
Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kiume.
Ndio. Ndio.
Ukienda upande wa kiume, nitakwenda upande wa kushoto. 10.
Aha, hapana, tufike hapo. Praise God. Nani ametoa hii maoni? Ni Abraham. Lakini Loti hajamu, amekaa tu. Lakini diposa hii kitu iendelee. Tukiangalia mtugo ama tabia ya huyu mzee Abraham, mnaweza sema ni nini alikuwa naye akisema huo uamuzi?
Ni hekima.
Alikuwa na hekima, tunasema hivyo. Anaweza kuwa na hekima.
Nini kingine tunaweza sema alionyeshana hapo?
Kunyenyekea.
Kunyenyekea. Kunyenyekea na Kiswahili ni kinyenyekea, na Kiingereza ni ndio inaitwa humbleness. Kuhabo, kunyihanyiha. Na kuna kaibo inaibwa. Mundu mwangi uka iguru, none ungi oka iguru, nongi oriongi. Yaani mmoja akienda juu na mwingine aenda juu, waanze kutupiana maneno, hakuna mtu akuleta shi. Kwa hivyo ugomvi ndiposa uishe, lazima kuwe na mtu mmoja atajitolea, ama ningetaka kusema kwihotha,
Kwenyihia.
we sacrifice, ajitoe kama dhabihu, ye mwenyewe anyenyekee. Akinyenyekea ni mlango amefungua wa kuleta suluhisho. Praise God. Lazima Wakristo kila mmoja, number one, ugomvi kutokea tujue number one, sisi ni madugu. Eto titanaga brother in Christ, sister in Christ, na heaven ni moja. Hakuna heaven mbili, heaven na tukihubiri Yesu na hubiri Yesu. Kwa hivyo ugomvi ukiingia, kwanza tuseme hapana, hata kama ugomvi umekuja, number one, we are brethren. Sisi ni madugu na tunaenda mbingu moja, tunahubiri Yesu.
Moja.
Kwa hivyo kitu ya maana sana ni ugomvi vile umeingia, uambiwe utokee hapo hapo.
Amen.
Ugomvi ukienda tunabaki madugu, lakini ugomvi ukiingia udugu unafujwa. Na ni uhoro wa mawabunjanio. Mwathani arogocwo. Abraham akanyenyekea, kumaanisha katika kila ugomvi ukitaka kuwin lazima unyenyekee.
Amen.
Na kunyiha ti kukiga.
Nĩguo.
Na ti gutinio. Nasema kunyenyekea sio ujinga na sio kukatwa umekatwa, ni unataka kufungua mlango wa urejesho. Praise God. Abraham akafungua mlango wa urejesho, na alikuwa pia ameamua akitaka kuchukua ile iko mzuri atachukua, nitaridhika, na akitaka kuchukua ile ingine mimi nitaridhika.
Taridhika.
Yani yeye mwenyewe niwe wehothire, akajihotha, akasema sababu nimeona vile, maybe alikuwa ameangalia akaona yeye ni mzee, na unajua sasa yeye alikuwa tu na ng'ombe, maybe wachungaji wake hawakuwa wengi, Warotu walikuwa wa ng'ombe na kondoo, na anaona hiyo vita ikitokea tutamalizania hapa, si ni kweli?
Ni kweli.
Akanyenyekea na akamwambia, wewe utaenda upande ule utachagua, ukifuata pande hii na mimi nasonga pande hii. Angalia ni hekima kama hiyo. Ni kama wakati nyumba before koti iamue, si watu wanaamua kwa koti ate indo ici twacanĩtie na mũndũ ũyũ nĩ igaya, nĩ igayanio.
Ni gani?
Sasa baada ya koti kugawanyisha, mzee aseme hapana, mimi ningetaka kama anaenda hatukai, anything inampendeza achukue, na nikivugiliwa nibaki kwa barabara nitakaa hapo,
Achukue.
Amen.
na akichukua mashamba yote nitakaa tu, nitaanza upya. Unaona hata muthuri ta ũcio?
E sawa.
Niwe mangĩenda.
Mzee ako sawa, mako haiko sawa. Wewe Baba Kanyora unasema nini? Hebu simama, toa maoni. Toa maoni.
Tukirudi kwa Abraham, Abraham wakati aliambia ndugu yake achague, alimwambia either you go south or north, ama west or east. Kwa hivyo hakumwambia ati ukienda ati uende na zote.
Alisema if you ukienda na left na mimi naenda right.
Alimwambia achague, alimpatia option, achague ni pande gani anataka.
Achague.
Sasa huyo sasa mahali ataacha, sasa atabaki hapo. Lakini kuambia huyo ati
Na sasa tuseme kimali anaambiwa mimi mali iko lakini chagua kile unataka.
sasa kuambia mtu achague kile anataka, si ati aende na kila kitu yote. Aende na zile zake alikuja nazo.
Akichukua zote.
Haya. Hiyo ni maoni tofauti. Pastor Laban, unasema nini?
Sasa hapo kwa maana mlitafuta nyinyi nyote mgayane nusu nusu.
Na kama alikuta huko nazo.
Hata kama hakukuta na kitu, vile akikuja na tumetafuta naye tugayane nusu.
Nusu nusu.
Mtu aende juu, huyo chini.
Haya, si mnaona hapo? Lakini Abraham alikuwa amesema option. Na hapa ilikuwa mambo mawili. Kulikuwa na upande mmoja ni mawe tupu na milima, mwingine ni mitoni kule kondeni, kuna maji, kuna green.
Unajua sasa ilikuwa hapa tuseme kwa milima tugawane mawe nusu nusu na kula ngurumo ine nusu nusu, lakini alikuwa ameamua ukienda left naenda right, ukienda north naenda south, ukienda east naenda west.
Niende right.
Si alileta usawa kabisa, lakini alikuwa ameamua whatever nitapewa ndio nitashuku. Unaonaje?
Alikuwa na roho ya Mungu.
Ebu sema tena hapo. Simama tena, simama tena Baba Kanyona. Ati alikuwa na nini? Abraham
Abraham was led by God.
Alikuwa ameongozwa na Mungu.
Yaani yote alikuwa anatoa kwa kichwa yake. God was speaking through him.
God was speaking through him.
Anamwambia nyenyekea kwa huyu mtu. Mahali hata nini, hata ukipelekwa kwa mlima utaweka maji huko. Ukipelekwa kule nitakutengenezea.
Kwa hivyo aliamua akiwa na roho ya Mungu.
Yes.
Hiyo ni pointi nyingine. Ukitaka ugomvi uishe, usifanye uamuzi peke yako. Fanya uamuzi ukiwa na roho ya Mungu. Praise God. Mwathani arogocwo. Maana ukiamua peke yako, na maybe aliangalia akaona Lot ako na hasira, ako na nini? Na ujue sio vizuri kufanya uamuzi ukiwa na hasira. Kuna mambo huwa nasema manne. Usiwahi fanya uamuzi ukiwa na hasira. Usiwahi fanya uamuzi ukiwa na furaha nyingi. Usiwahi fanya uamuzi ukiwa umegojeka sana. Na usiwahi fanya uamuzi ukiwa na madeni nyingi ya watu. Praise God. Sababu ugomvi unaweza toka. Huku hata Pastor Danson.
Mimi nasema nirudi nyuma kwa sababu yale marai wawili walikuwa Na mvutano.
na mvutano.
Lakini ule ukiwa na ugomvi alisema wacha tukate mtu nusu na nusu.
Oh, pale mbele.
Alafu wakati ule Solomon alikuwa anatazama hayo mambo Naye mwanamke yule alitumiwa ni Mungu.
mawili.
Alisema hii mtoto awashwe, anaweza kuwa mfalme na anaweza kusaidia nchi. Sasa huyu ndio huyu alitumiwa ni Mungu kuliko yule alisema tukate.
Sasa angalia tena, ukifanya uamuzi kubali utumiwa na Mungu. Tuhamwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, na wakati walipofanya hivyo, kama tungesomea mstari wa 10, Bible inasema Loti alienda mahali aliona ni pazuri, naye Abrahamu akabaki na mahali kumekauka. Lakini the moment waliachana hivi, kuachana hivyo, hawakuwa na enmity, hawakuwa maadui, ni mpaka uliwekwa. Kuna utofauti wa mipaka na uadui. Waliseparate, lakini bado walikuwa naelewana, wanaongea na amani ilikuweko. Si baadaye kulikuwa na fujo pale, na Abraham alienda kusaidia ndugu yake yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waliweka mipaka. Mahali umeenda sikuji hapo, na mahali niliko haukuji hapa. Na Bible hapo inasema wakati alifanya hiyo uamuzi, Mungu akamchukua akamshika mkono akamwambia, sasa fungua macho, tupa mbele, mahali popote unaona huko ni kwako. Praise God. Kumbe unaweza fanya uamuzi ukijaribu kusuluhisha ugomvi, uwe ni mlango wako wa baraka umefungua, maono haujawahi ona, milango hujaifunguliwa, mipaka yako haijaifika mahali, ifunguke wakati huo. Mwathani arogocwo. Kumbe gũtua macira wega ni sawa sawa. Na by then ni kuzuri. Siku moja nimeenda kotini kutoa ushuhuda ule wa ukweli wa Mungu. Jamii wangu huwa ananiambia huo ukweli ni wa Mungu, na mimi namwambia hakuna ukweli mbili, ukweli ni wa Mungu tu. Sasa hiyo nisema ukweli. Baada ya kutoa ushuhuda, mimi nililipwa. Kumbe kotini huwa watu wanalipwa. Hii sikuwa nimepata pesa kama hizo. Nilipatiwa 450. Na siku hiyo kibarua ilikuwa unapewa 60 bob per day. 450, magana mana ma 50. Nilipewa 450. Lakini ukifanya kibarua siku hiyo ni 60 bob. Hey, ilikuwa pesa mingi. Praise God. Hey, nilifanya shopping kubwa. Nilikuwa kwenda nyumbani na nilikuwa mtoto wa school, wa high school. Lakini nilifanya shopping. Kumbe ukisema ukweli ulete jaribu kupigana na ugomvi, unaweza jifutia bara. Number 2.
Katika kitabu cha Mitume. Before tuende hapo Mitume 6. Swali ya mwisho yangu ilikuwa hivi. Ugomvi kati ya Loti na Abraham ilikuwa imesababishwa na nini hasa? Ni baraka ama ni umaskini? Ni baraka zinaleta matati? Ni utonga wa mathĩnagia. Kumbe hata baraka ya utajiri unaweza leta ugo? Etiguo eni. Uguo ugomvi unaweza tokea sababu ya baraka. Mtu mmoja amebarikiwa hapa, mwingine amebarikiwa, ugomvi unainuka. Haya, tuingie katika Mitume 6. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tusome na Kiswahili.
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao.
Ithathatũ, atũmwo ithathatũ.
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waibrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. 4. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmeno na Nikolao wa Ngofu Antiokia. 6. Ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. 7. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. 8. Na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Amen.
9.
Hapana, tufike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nani ako na Kikuyu atusomee mstari tu wa kwanza na wa pili? Tuthomere tuige kuku. Chege.
Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio rĩrĩa thiritũ ya arutwo yongererekaga mũno, Ayahudi arĩa maciarĩirwo kwa Ayunani magĩitĩka kũng'ong'orera arĩa Ahibirania tondũ atumia ao a ndigwa matiagayagĩrwo wega ũteithio ũrĩa waheanagwo mũthenya o mũthenya. 2. Nao arĩa 12 magĩĩta arutwo othe mongane harĩ o, makĩmeera atĩrĩ, gũtiagĩrĩire atĩ ithuĩ tũtige kũheanaga ũhoro wa Ngai nĩguo tũtuĩke ndungata cia wĩra wa metha-inĩ.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, hapa kumetokea ugomvi. Ugomvi huu umetokea ni wajane. Si mnajua widows? Wajane wale wamefiwa na bwana zao na ni wazee. Na Bible inasema wasaidiwe. Si ni kweli? Lakini wale wanasaidiwa wanastahili kuwa na miaka 60 and above. Na before hata wasaidiwe, waulizwe kama kuna watoto wao walio hai ambao wanaweza kuwasaidia. Na before hata wasaidie tena waulizwe swali lingine, maisha yako before ufike 60 ulikaribisha watumishi wa Mungu kwako? Uliwakaribisha kwa chakula na kitu kingine? Wakiqualify hiyo mambo asaidiwe. Praise God. Wale hawajafika kiwango hicho, mtukaribisha kwanyu. Siku ikifika msaidiwe. Praise God. Kukaa na ugomvi sababu kulikuwa na Wayahudi hasa Na kulikuwa na watu wamejifanya Wayahudi. Sio Wayahudi kamili, lakini wamejifanya kama, praise God. Ni kama vile unaweza enda kwa Waswahili, wanaongea Kiswahili, lakini wewe pia unaweza ongea Kiswahili. Na msaada ukikuja, hata wewe unataka msaada huo. Lakini wengine wakasema hapana, before tugawie watu wengi, kwanza tuanze na watu wetu. Eti wewe thiaga. Hata kitu ikitokea hapa Itora na kuna mtu amekomboa nyumba hapa Mwendandũ, watasema nini? Kwanza tupatie watu wa Ito, mugeni baadaye. Wageni wote pale. Andũ a mũciĩ? Ha. Si ndio inakwendaga? Ugomvi ukafanya nini? Ukatokea. Ulipotokea ni wakati injili ilikuwa inahubiriwa. Mitume wakaangalia wakaona, haki hii tukianza kuenda kusaidia hii ugomvi uishe, tunaacha mambo ya kuhubiri. Praise God. Injili haitasonga mbele. Akasema hapana. Petro ndio aliamua akasema hapana, haistahili sisi tuende tufanye kazi ya kugawa chakula na pesa kwa watu. Wacheni tuchague watu waliojawa na roho wafanye kazi hiyo, na sisi tuendelee kuhubiri. Mnaona hata hii ugomvi ilitokea, sababu gani ilifanya itokee? Ni utajiri ama ni umaskini?
Maskini.
Oh, ni thina. Etigwai. Kumbe hata umaskini unaweza fanya ugomvi fanya nini?
Uingie.
Lakini ukitokea kuna suluhisho ifanywa. Atungatĩri moigire atĩrĩrĩ, sisi hatuwezi kaa hapo tufanye hii kesi. Tuna kazi ya kufanya nini? Ya kuhubiri.
Kuhubiri.
Kuna mambo unaweza solve na kuna ile huwezi. Kama vile tulikuwa advised na Archbishop. Alituambia sisi wahubiri, siku moja ukiletewa kesi ya baba mzee na bibi na bwana, usikate hiyo kesi. Kwanza wakiwa washirika wako, ati tusikate hiyo kesi. Tutafuta watu wengine wafanye hiyo. Sababu leo nikiletewa kesi ya brother ya Pastor Bey na mke wake na ni washirika wangu, tuketi hapa, tuketi, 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 tuongee, tuongee, tuongee. Alafu siku moja naenda kuhubiri mahubiri. Nasema na lazima Bwana anapenda bibi. Sikuambiaga bibi uko ng'ombe, uko namna hii. Atasema na ile maneno pastor tuliongea, kumbe anakuja kufanya ibada yake hapa. Na hiyo next time si atatoka aende, nimepoteza washirika. Ikasemekana hapana, sisi tufanye hiyo kazi, tutafuta watu wengi na ikiwezekana aria muhonokano. Wale hawajakaa sana kwa imani tondu maramenyete gukia ndoro na hau na cigo nditũ tito no marie maitikane na ũhoro ũcio. Alafu wote wakikuja hapa wasaidie kuponya mioyo yao. Praise God. Watume wakafanya hivyo. Sasa kama wangeenda kuanza kugawa chakula, kama matusi itarushwa hapo, si watatukanwa? Na wakitukanwa wamemwagiwa mafuta, wameitwa na Yesu. Na Yesu akiwatetea, si atamaliza hawa? Wakasema hapana, hatufanyi hivyo. Praise God. Sasa angalia hapo. Kumbe Injili wale walisema hatuna haja kutoendelea kuhubiri Injili. Kwa hivyo ugomvi ukitokea unaweza simamisha kila kitu hapo.
Amen.
Ugomvi unaweza tokea na ulikuwa unataka kununua ng'ombe na usinunue. Ugomvi unaweza inuka tu hivi na ulikuwa karibu kununua shamba, mambo hiyo isimamie hapo. Ugomvi unaweza inuka na ulikuwa karibu kufungua biashara na isimame, haiwezi fungua. Praise God. Kwa hivyo ugomvi ni kitu kinastahili kuangaliwa sana katika Injili. Na unatokezewa na shetani anapenda hiyo, ndiposa tusisonge mbele. Ukiona ugomvi umetokea hivi, ujue kuna kitu mzuri mbele ya kusogesha Injili. Unatokea usimamishwe, usikubali. Na ukiona mpaka ugomvi unafanyika kwa nyumba, kuna baraka iko mbele. Usikubali ugomvi uendelee, usimamishe sababu kuna baraka ya jamii hapo.
Amen.
Ukiona ugomvi umetokea mahali pa kazi, kuna kitu unapinga. Usiendelee hapo kwa kazi, usimamishe mara moja na deal with it. Praise God.
Amen.
Katika hizi ugomvi mbili nimesoma, hakuna mahali umenyamaziwa. Tunafanya makosa wakati mwingine kunyamazia ugomvi. Watoto wanasozana kwa nyumba na we mzazi hauingii kuambia stop it. Wacha tukae chini tuangalie. Ugomvi ukiendelea watu wanaweza hata uana, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwetu kuna mama amezikwa hapa Nairutia kama mlisikia. Mzee ametoka kwa nyumba, walikuwa wameachana tu, Mmoja akakomboa pande hii na yeye alikuwa anakaa pale. Ametoka jioni, ameenda mahali amekomboa nyumba. Amefunga nyumba vizuri. Amechukua kisu, amemchinja vizuri bila haraka. Anamweka hapo. Alafu anaanza kuweka moto mattress na gasi, anafungua kameko, anawasha moto hapo. Atisemekana sijui kama alikuwa anataka ajichomee huko ndani ama namna gani, lakini duru ilipigwa hapo nje. Na watu wakakuja akasaidia wakamshika, lakini yeye alikuwa ameenda. Hiyo ni nini? Ni ugomvi ambao umekolea bila kusuluhishwa. Sababu ugomvi unakaa kama maji. Unakaa kama nini? Unakaa kama maji. Ukiweka maji kwa chupa kidogo ufunike. Wakati mwingine ukuja humwagi ile unaoge. Wakati ikijaa na uko na maji ya kuweka, ukimwaga sita overflow, imwagike chini. Hiyo ndivyo ugomvi unafanya. Ukiweka kidogo kidogo, siku ile utamwagika overflow, ndio kublow. Unaweza fanya anything. Kuua, kuchoma watu, kutukanana, kuachana wokovu, kuachana kanisa, kuachana injili, mambo kama hayo. Praise God. Watume wakasema hapana, ugomvi huu wa chakula unaweza fanya tusihubiri. Hii tukiingilia hatuhubiri. Tufanye hivi, tuchague watu waliojawa na Roho wafanye hiyo kazi ya kugawa, na sisi tuendelee kufunza injili. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu wetu tukiwa na Reverend Jacinta tumeombea pastor akiwa mlevi kule kona, si kweli? Huyo pastor alisema mambo alikuwa amepitia, lakini hakuona mahali pa kusuluhisha ugomvi, ukamwelekeza kwa kilabu Mutungatiri. Tulimwombea kwa kesha moja na Reverend Jacinta. Ugomvi lazima unaangaliwa hata kama ni kwa kazi. Imagine watu wawe na ugomvi wakikulimia gitunguru kule, na uko tayari kuwapatia mshahara jio, kuna kazi itafanywa? Inawezekana hata mtu akiwa ni, unajua hasira ikiinuka unaweza ng'oa kitunguu ukatigaria, ama unang'oa mahindi unabakisha ukwekwe pale, sababu umekuwa confused. Ugomvi ukiingia, unaweza ona mama baada ya kuweka chai sukari anaweka unga ya ngano ama anaweka chumvi. Hasira zimeenda, amechanganyika. Unaweza ona akiweka akitoa chai, baada ya kuweka kwa birika ana akonoria wothe mboga-inĩ cia kuria ngima. Washindwa nilikuwa nafanya nini? Ugomvi ukiingia usiposuluhisha, unaweza kuwa unaenda kwa hii barabara na unaingilia ile gate. Uone umepita hiyo gate umeenda. Ucokaga unaona kuu. Haya, tukire. Ugomvi unaweza simamisha mambo yako kimaisha. Praise God. Nikiendelea kumaliza, Matthew 7 verse 3, 4, 5. Mathayo 7. Hata hatusomi, ni ile inasema tiga kurora kihuti kĩritho kĩa mũrũ wa thoguo rĩrĩa wĩna mũgogo. Usione kamajani ama kahuti kako jicho ya mwenzako, lakini wewe uko na gogo na mti mkubwa kwa jicho. Ni kitu hapa huwezi hata ona hiyo picha sababu ritho rĩtingĩiganĩra mũtĩ. Lakini Yesu anasema kwanza jitoe, ufanye nini? Wakati ugomvi unaingia, watu wengi hawataki kujiona. Huwa wanataka kuona yule ambaye ameleta ugo. Si ni kweli? Watu wengi hawataki. Unaona mtu anasema si mimi. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Kidole kiko wapi? Hapa Yesu alikuwa anasema utoe kidole hivi ulete hapa. Useme kwanza nianze na mimi. Ni mimi hapa. Praise God. Lakini watu wote wanataka kufanya nini? Hata saa hii kidole iko upande wa Ruto ama iko upande wa Kenya? Ni Wanjiku, kidole iko upande wa Wanjiku ama wa Ruto? Kila mtu
Ruto. One time.
One time. Ukienda hospitali kuna dawa, Ruto one time. Ukikosa chakula kwa nyumba, Ruto one time. Na kwa shamba Ruto hata haikulima. Na Ruto hata kuja kulimia shamba yako, hata kuja kukamua ng'ombe, hata kuja kuuza maziwa yako, lakini kidole iko kwa sasa hapa Bible inasema ondoa kidole kwa Ruto, weka kwa Wanjiku.
Ni mimi. Nani alimweka kwa kiti? Ni mimi. Tukipewa pesa ya kampeni nani anachukua? Ikiletwa ya kampeni inapelekwa Ruto ama nini anachukua? Mimi nachukua pesa ya kampeni. Nikiletwa 200 ni Ruto anachukua ama ni mimi? Eni. Kidole wacha kuweka kwa, ukitaka ugomvi uishe, wacha kwanza kuweka kidole kwa kila mtu. Anza na mimi. Praise God. Kuna mahali ningetaka tusome hapa moja tu. Mnikubalie. Ningetaka tuote kuthima maboresho. Bishop ameniambia tufike huko. Ibuku rĩa Mũhunjia rĩtagwo Kohelethu. Kohelethu rĩu 7:21. Hiyo ningetaka nisome na Kikuyu.
Mhubiri
Mhubiri 7:21. Kiswahili kinasema nini by the way? Mhubiri.
Tena usitie moyo mwako maneno yote yaliyosemwa.
Mnasikia mama? Tena usitie moyo wako Maneno yote
moyo wako maneno yote yaliyosemwa. usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe. Ali
anakutukana. Anakutukana. Simamia hapo usome hiyo ingine 22. Wacha tusome na Kikuyu hiyo. Soma na Kikuyu. Soma na Kikuyu shege hiyo tu 21.
Ningĩ-rĩ, tigaga gũthikĩrĩria ndeto ciothe iria ikwario.
Ningĩ-rĩ, Tigaga gũthikĩrĩria ndeto ciothe iria ikwario.
Nĩgetha hihi ndũkaigue ndungata yaku ĩgĩkũruma.
Nĩgetha hihi ndũkaigue ndungata yaku ĩgĩkũruma. Haya, sikiza, unaambiwa si maneno yote utasikiza. Gatere. Nĩũranyita ũhoro ũyũ? Ti ndeto ciothe. Sababu unaweza sikiza ukute yule umeajiri wa kukamua ng'ombe akikutukana na niwe mũheaga mũcara. Si utakasirika? Useme haki haka kameidi kanatukana mimi nĩngũkonia o kwa ngui kũhingũrwo kũrara kũu ulale hapo kwa ubwa. Si wewe uko na nguvu nyingi, yeah? Sasa Ruto akikasirika na maid wake atakaa wapi? Anaweza hata asione kwao tena sababu ana nguvu. Lakini hapo inasema ndukanathikire, sababu hasa nikisikiza mtoto wangu akinitusi sitakasirika sana. Gaka karanuma na koimire ni ndikarerete. Kwanza mama kana nitukana na nikabeba hapa kwa tumbo miezi 9, kama nyonya hii matiti kilo nyingi, nimekabeba kwa mgongo siku nyingi, kama nikojolea siku nyingi, kana nitukana kwa watu ngathe njoga tanuke gukamerie gatigaciarwo rĩngĩ. Lakini nasema usisikize maneno yao isemao na kila mtu, usije ukasikia wale wako chini yako wakikutukana. Leo Chege akisikia wale wameajiri kwa mishiri wakimtukana wakiongea maneno yake mabaya na ni wao marĩhaga hwaĩ-inĩ, atasikia namna gani?
Kĩmera matikaroke.
Ũkũmera ũkamaki ũguo kau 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 hwaĩ-inĩ mbeca ici ndakunengera na wĩra waku nĩ wathi nginya ngagwĩta. Ukifanya hivyo maybe njaa itakaa kwake, maybe alikuwa anaenda kulipa fees, kilio kimeingia kwa ndiposa usisikize. 22 inasema nini?
Kwa kuwa mara nyingi moyo wako pia unajua ya kwamba wewe mwenyewe watukana watu wengi.
Kwa kuwa wewe mwenyewe Tathoma na Gikuyu.
22. Nĩ ũndũ ngoro yaku onayo nĩyũĩ atĩ kaingĩ onawe we mwene nĩũrumĩte andũ angĩ o ta ũguo.
Ha, sikiza hapo. Inasema hivi Pastor Laban, ya kwamba unaweza enda kafinya hiyo mtu. Chege akambie hapana, we kumo mothi kutoka leo hakuna kazi hapa. Na we si nisiwahi kukuona kwa ishamba, lakini nakwambia Chege usifanye hivyo. Sababu hata unajua vizuri Chege umetukana watu wengi sana. Hapo ndipo Yesu alisema wacha kuangalia kahuti iko kwa mtu kwa jicho, wagari uko na mgogo kwa. Sasa toa kidole kwa wengine, weka hapa. Onani madana rumana. Nikiona my wife hapa amefanya kosa moja, tige gutindanirira tondu nani ndiramenya ndanehia muno maingĩ kwanjerero maingĩ gikonyo maingĩ. Sasa ukiona mtu unashindilia kakosa moja tu, kamoja tu ndio napeleka kwa Ujuzi Radio, kwa Inooro, kwa Chivo, kwa Muthuri wa Itũra, mpaka unasema iende kwa Ruto mwenyewe akuje hapa asikie maneno. Na wewe umefanya zaidi kuliko hayo.
Unasikia aje namna gani? Hiyo ndio njia ya kumaliza ugomvi. Na ndipo Yesu alisema judge not so that you shall not be judged. Ndugane gũtuanĩra nĩgetha ndũkae. Amen. Praise God. Sasa mkisikia kwa bahati mbaya, tuseme ya shetani, msikie pastor mimi nikidanganyana. Hey, sabrijo ni hedi mugima. Ino imanakara. Hi, ino iguite ici. Waima hau haria ni muiguite o. Kuma hau ngwatanĩro ni muiguite o. Nawe ũngĩũrio marĩa wanahenania mangĩkĩrwo makũnia irori 10 haha cia mĩcũgi cingĩihũra matigare thĩ. Praise God. Sasa nikiwa na kadeni ya Pastor Maina na nimekosa kulipa, ametagasa mpaka anasema Archbishop ajue hii deni. Kama mtu mmoja alisema aliona mtu amekufa kwa sanduku ana shilingi 20 yake, akiwa Ngai no ũkĩmuoe no ima na 20 ciakwa amba mũriũkie ambie andĩhe. Ameleta fujo, mtu amekufa sababu alikuwa na ndani ya 20. Mungu fufua yeye, afufua yeye, alipe hiyo 20 alafu akufe. Na yeye akiulizwa uko na deni ya watu wangapi? Ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati una ugomvi, ungetaka kupigana na ugomvi, anza kuchukua kioo ujiangalie wewe mwenyewe. Uangalie wewe si malaika. Na vile tunasema, vile ungetaka watu wakufanyie, na wewe watendee vivyo. Ugomvi hautapata nafasi katika familia, katika ndoa, katika kazi, katika biashara, katika kanisa, kila mahali, hata taifa la Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Sasa lazima tuwe na moyo wa kunyenyekea. Aya 18, ningetaka tusome Mathayo 18 verse 15 peke yake. Ama tusome mpaka 17. Tatusome na Githweri. Mathayo 18.
15. Na ndugu yako akikukosa, nenda kumuonye, ukamuonye wewe na yeye peke yenu.
Ndugu yako akikukosa,
Akikusikia, umempata nduguye.
Kuna kitu hapo nilikuwa natafuta, hauna hiyo. Hebu soma na Kiingereza hiyo yako ya King James.
Mathayo 18:15. Moreover, if thy brother shall trespass against thee, go and tell him in front between thou and him alone. If he shall hear there, shall pass against thy brother.
Oh, kuna King James moja hapa inasema privately. Nyinyi peke yenu, nyinyi mahali kuna privacy ni nini? Dhirine. Mahali ya siri, mahali si wazi. Keherine. Mahali ambapo si watu wengi, ni nyinyi wawili. Kuna mambo ambayo si ya kupeleka public. Ni mahali nyinyi wa, na inasema wewe umekosea, enenda. Fanya nini? Watu wengi hawafanyi kwenda, wanataka wakujiwe. Mimi nikikosewa na Maina, Maina amebia hata hajui nimemkosea. Bible inaniambia mimi ni mwende. Lakini mimi nagoja hapa, nagoja nenie koguo. Ni akangora rĩrĩa ena ihũa rĩa gũtemwo. Lakini Bible inakwambia go. Ukitaka ugomvi uishe, kama unasikia umekosewa, enda hapo. Karibu sana Pastor Mwaniki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja tu huku mbele kuna viti mingi. Keu. Macharia nĩ weka wega na nĩ ũkehererwo. Mrs wake hau, leta hiyo ingine karibu. Maybe Pastor Mwaniki, beba kiti yako kuja hapa. Hapa kuna nafasi. Hata bibi anaweza kuja tu. Mrs. Mwaniki aweka hivyo. Hata kuja hapa tu. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Inasema uende.
Kuna ingine hapa inasema, if your brother sin against you, go to him and show him his front,
Hiyo ndio hiyo. His fault.
But do it privately.
Do it privately. Do it kwa siri. Mkiwa wawi. Na hapa ni Yesu mwenyewe anapeana jinsi ya kupigana na ugomvi.
Sababu Yesu alijua ugomvi utamaliza maendeleo, ugomvi utamaliza urafiki, ugomvi unaweza promosha ghorofa mzima, ugomvi unaweza maliza injili. Praise God. Akasema enda privately umuonye, umwambie, lakini akikataa ufanye nini? Verse number 2. Hiyo 17, 16.
16. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili.
Ama wawili. Sasa mwende mkiwa watu watatu. Praise God. Mumkute kwa kakundi kadogo. Mumwambie hapana, kuna hii makosa tunaona. Na wewe unaonaje? Na wewe unaonaje? Na wewe unaonaje? Makosa iangaliwe kwa upana. Angalia vile Yesu anasisitiza. Hasemi mpaka mtu afanywe hivi na apigwe na afanywe. Anajaribu sana mbinu zote ugomvi uwekwe kando, watu waishi kwa umoja. Praise God. Lakini ya hapo ikiendelea hapo 16 endelea tu.
Ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lidhibitike.
Ya mwisho soma 17.
Na asipowasikiza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiza kanisa, pia na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
Sasa wale ni watu walikuwa wamedharauliwa sana, hawakupendeka. Praise God. Lakini kuna haja ya mimi ni kufanya kafiri? Kuna haja ya mimi ni kufanya kama mtoza ushuru? Tukifika hapo ni kumaanisha tumejaribu njia zote, hakuna inafanya. Mwathani arogocwo. Kumaanisha kwa Yesu, don't give up. Usife moyo kutafuta mawiano, kutafuta amani, kutafuta umoja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unafanyiwa madharau aina gani, tafuta watu wengine wawili, msaidiane kubeba mzigo, muongee na huyu mtu mpaka kanisa iushirikishe. Na mnajua hapa ikiambiwa kanisa ni wale watu wanajuana wote, maybe uongozi wa kanisa, sababu kanisa yote kuna wale wameokoka, wengine bado okoka, hauwezi wahusisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka ikifika hapo utupwe, ai onani uraigire guthikiriria. Ni kumaanisha hapa Yesu anasema usifike mahali unajaribiwa kuonyeshwa na wewe hutaki kuo ndikeigua ona mangĩũka othe, ona mũngĩrehe moi, ona mũngĩriũkia Rutu, usifike hapo. Inasema hapana, nawe kuwa mtu wa kusikiza, sababu pia na wewe umekosea wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nyitogo Bwana John Delito. Bwana Yesu asifiwe. John Delito my friend. Sasa hivyo ndivyo Yesu anasema, sababu maugomvi itatokea kila wakati, na ugomvi unaweza kukupata bila kutarajia. Wanafunzi wanaweza pata na ugomvi bila kutarajia shuleni. Unaweza pata ugomvi kwa washirika bila kutarajia. Unaweza pata ugomvi tukiendelea hivi tu. Kikuyu, wale ambao sio Kikuyu hapa, kuna kitu kinaitwa ithenwa. Ithenwa ni choka ya kupasua kuni. Sasa before kuweka mti, watu wakienda kupasua kuni kishaka, ilikuwa inabebwa kichwa yenyewe bila mti, ile hado. Sasa mama alikuwa na kitu inaitwa kiodo. Sijui Kiturukana inaitwa nini? Akendo. Akiondo. Tokele amwe. Kikuyu tu. Akendo. Sasa unachukua hiyo choka unaweka kwa akiondo. Ukiweka kwa akiondo na ziko tatu, ukienda kila mtu atajua ni nini umebeba. Sababu zinapiga sau. Kiri koro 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 king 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 king. Lakini sikifika kule kwa kishaka, kila shoka iwekwe mti yake ya kushika, zote zinapaswa mnapeleka kuni nyumbani. Lakini mkienda kwa safari zilikuwa zina sasa kugogana ni kusema tusipasue kuni, ni kusema lazima chakula ipikwe. Praise God. Before machine ya kunyoa nywele ije, hii ikuja, kulikuwa na kitu inaitwa makasi. Sijui kwa Kiturukana ni nini? Emagath. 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 Ni Kikuyu tu, hii watu ni yetu. Emagath. Ukitaka kunyolewa emagath inanyoaga hivi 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 ama ni hivi? Ni hivi. Kwa hivyo inaenda opposite. Hii inaenda hivi na hii inaenda, haziendi pande moja, zinahitania, zinahegeshana. Lakini kuhegeshana hiyo Inanyoa nywele, kitu ile inaitwa daa hakuna, na usafi unaingia kwa kichwa. Sababu zinafanya nini? Kuna ugomvi unaweza fanya kazi ifanyike. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri ugomvi ukiingia isisimamishe kufanya ka. Ugomvi hata ukiingia kwa nyumba, endelea kusomesha watoto. Ugomvi ukiingia kwa nyumba, endelea kununua hata nyama. Ugomvi ukiingia kwa kazi, endelea kufanya kazi, usifute kazi. Ugomvi ukiingia, wacha kufunga virago na kuenda. Ugomvi ukiingia kwa kanisa, wacha kukaa nyumbani. Ati sitaenda ushirika, sitaki hiyo pastor, sitaki. Endelea kuomba. Sababu ugomvi hautoki kwa Mungu, unatokana na binadamu na shetani. Praise Jesus. Si Mungu abariki sana. Na ni vizuri kila kitu tukifanya tuiseme kwa ukweli na upendo. Na hapo ndipo nitatamatisha mwisho Aefeso 4 15. Aefeso 4:15. Aefeso 4:15.
Lakini tuishi kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo.
Kwa kweli na upendo. Hebu soma Kiingereza. King James Version.
But speaking the truth in the love.
Shika hapo tu, hapo tu, hapo tu. Speaking truth in love. Kusema ukweli ndani ya upendo. Sawa sawa. Ni kama hivi, hebu kuja hapa Mrs. Abei. Mimi najua Mrs. Abei, si mnajua wakati mwingine sivaagi suti. Navaa God Papa. Navaa jacket na jeans. Ninasoga. Na maybe na safari boot. Na maybe sina gari. Nabeba bag. Unajua maybe hautaweza jua ni pastor anakuja. Na nimetembea Waitora. Nimepata Susan Abei ametukana mama hapo next. Na nimesikia vile amemuita. Sasa nikisikia hivyo amemuita, nitafanya nini? Na mimi nikuje nimwambie, "Hey Susan, unasemaga umeokoka? Hai, wewe ni bibi ya pastor kweli? Hey, unaenda mbinguni gani? Nilisikia vile uliita mama fulani. Ulimuita mkate, nikisikia na hii yangu ya mawili. Sema ni kweli ama ni rongo?" Hakika ni kweli, lakini vile ninamwambia hakuna upendo. Ninasema ukweli bila upendo. Ugomvi utaendelea ama utaisha? Tutafanya urafiki ama uadui? The moment unaongea ukweli pasipo na upendo, ugomvi unasoga juu na enmity ama uadui unaingia. Lazima uweke mambo mawili. Sema ukweli ndani ya upendo. Mwambie Susan pole. Ni vile nilikuwa napitia hapo na nikaona hasira zako zimewaka. Ile neno uliita huyo mama mkate, naona kama haikufaa. Kama ingewezekana mwambie sorry, mimi naona iko sawa. Nimemwambia ukweli kwa upendo. Si atanipenda zaidi? Siku ingine hata nikimuita atatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Mwaniki, ni Bible hapo inasema speaking truth in, lakini watu wengi wakiona ugomvi hawataki kuongea in love. Wanasema ukweli ni kweli, lakini love haku. Ni kweli watu wetu kidole iko wapi? Tumesema iko kwa nani? Kwa Ruto. Na ni kweli kuna ukweli hapo kiasi, lakini vile watu wanaongea hawana upendo. Unasema umekula pesa ya SHA one term. Sasa hapo ni kweli, lakini one term hakuna upendo. Hakuna upendo hapo. Ni kweli kuna mambo inaenda lakini upendo uwekwe. Hata kama kuna kitu tumefanya baya, ni kweli kimefanyika, lakini weka upendo hapo tusuluhi. Ndari ya ulishege.
Inamisha uso wako, mwambie Bwana, ningetaka unisaidie kupigana na ugomvi, injili iendelee, na mimi pia Bwana ningetaka msamaha. Najua sijatenda yote mazuri, kuna mengine nimefanya mabaya, na Mungu naomba unisamehee, na ningetaka kusaidia wengine, kuwarejesha, kuwajenga, injili iendelee, na ningetaka maisha yangu isonge mbele. Maugomvi ikisimama, naomba Baba nisimame juu ya ugomvi. Maugomvi ikiinuka, naomba Bwana nisimame juu yake, niangushe na nisaidie wengine kusonga mbele bila kukoma katika jina la Yesu. Na mahali nitaitwa Bwana, nirejeshe watu. Naomba Bwana neema na Roho Mtakatifu aniongoze, anionyeshe njia, nipate ushindi, nalo jina lako litukuzwe milele katika jina la Yesu. Tusimame zote na miguu yetu. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, twakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, na tukisema E Bwana, e wastahili, ewe Bwana, e wastahili, ewe Bwana, ewe Bwana kupokea. Baba mwema, tunakushukuru jioni ya leo. Tunasema ni asante, umetupatia nafasi nzuri ya kunena neno lako Bwana, na pia kuzungumza pamoja na wateule hawa. Bwana, tunaomba katika roho zetu na katika fikira zetu tuelewe ya kwamba sisi wote ni madugu. Na tuelewe Bwana, ugomvi unapotokea unakuja kuvuja udugu. Ugomvi ukitokea unakuja kumaliza. Lakini Bwana umetupatia neema na nguvu na uwezo wa kupigana na ugomvi wa kila aina katika nyumba zetu, katika mahali pa kazi, katika biashara, katika kijiji, katika kanisa na katika ndani yetu. Tusaidie Roho wa Bwana, na ndiposa tueneze injili vizuri, na tusisimamishe Bwana, na tusipingwe mfalme, na baraka yetu tuendelee kuipokea katika jina la Yesu. Bariki hao wote ambao wako kwenye ibada hii ya leo, tunapokuja kutia mtumishi wako nguvu. Bwana kuwa nasi, uendelee kuwa nasi mpaka mwisho katika jina la Yesu. Tunamkumbuka ofasia wetu wakati umepumzisha baba yake. Tunaomba wapatie amani Bwana, tunaomba mahitaji yote ukayakirimu mfalme, ukapatia uzuri wako na uwe na wao na watoto wao katika jina la Yesu. Na kama kuna wengine wako hospitali katikati wetu Bwana, wengine wanaogojeka, wako na mauchungu ya mwili, wako na mauchungu ya roho, tunaomba uponyaji katika jina la Yesu. Na kama kuna mahali ugomvi umelalia na umekomaa, umekaa kama uko na mizizi, tunautangazia kuanza kukauka katika jina la Yesu. Bwana, tutainuka juu, tupate Baba kumaliza milango na milima yote magomvi. Baba, tupate kuongoza watu wote wakafike kwako katika jina la Yesu tunaomba na tumeshukuru. Amen. Amen. Barikiwe sana. May God